Guys, usiku kumekuwa na drama nyingi sana kwa mtandao because Karangu wa Muraya amekuwa akiitisha alipwe dowry yake back. Sasa anaenda kwa wazazi wa Triza ati aende kuitisha dowry because Triza asha move on na akapata a new husband ama a new boyfriend mwenye anampenda kuliko Karangu. Sasa unajua Triza hadi anapelekwa dates. Lakini nataka turudi hapa kwanza because tell me why mwanaume alilipa dowry, hiyo sikatai. Ukalipa yote, sijui zinakwanga mbuzi 99 na vitu zingine makigodoro na vitu wanga zinaitishwa, but umetumia huyu bibi for 13 years getting sex for free, na umekuwa umepatiwa protection ya watoto wako. Nani huanga anaangalia hawa watoto for the last 13 years? Ni huyu mama, so she deserve to be paid also. 13 years unaangalilia mwanaume duma kuili moja unaiangalilia watoto because ako huko anaenda kutafuta. Najua mtasema analetanga pesa, but nataka you listen to this. Umetumiwa for 13 years, mtu anaenda kwa wazazi wako anasema, "Oh, every single shillings nimekuwa nikicontribute kwa hii nyumba nataka kupatiwa back." So hata ile nyumba aliweza kutengenezea wazazi wa Triza ati anataka akompensetiwe, arudishiwe hiyo pesa. I think Karangu is so petty, na hii si pombe inaongea because niliona jana alipost picha ya pombe akasema, "Oh, pombe inaitwa Jack Daniels, kaka Jack Daniels kadogo ni kabaya sana, kamenifanya nikakuwa nikaa wazima." Ah, usiwekelee pombe because hiyo ni mambo ambayo ilikuwa ndani yako. Chenye pombe imefanya ni kuamplify kile kiko ndani yako, ikakuja ikaitoa wazi, ukaweza kuiripuka freely wakati huko unajijua na unajielewa vizuri. Alafu sasa hii blame yote unakuja unaekelea pombe. Of all the things, Karangu unaenda kuitisha dowry after 13 years in a marriage. Huyu bibi amekuangalilia watoto, amefanya every kind of a thing to you. Najua it's not about the bitterness. You know, wakati huanga tunaangalia marriage breakups and divorces, separations, huanga tunaangalia ile side mbaya, but huanga hatuangalii ile side nzuri. So mumetumiana for 13 years. I think when you are parting ways, mnafaa kupatiana everyone 50-50%, kila mtu aende ajienjoy kivyake because hiyo ni kitu mmefanya kazi pamoja, na nimefurahia kuona a document from High Court. Kuna watu ambao hawakufuata hiyo document from High Court ambayo inasema sasa marriage haitakuwa ikiangaliwa tu certificate. Itakuwa ikiangalia proof of evidence. Was the other partner taking care of the children? Watoto walifuliwa nguo, watoto walioshwa, watoto walilishwa, hiyo nyumba vyombo huanga zinaoshwa. Hiyo ni evidence ambayo inaangaliwa in the court of law sasa, and it will be among the key points pale ikikuja ni succession and divorce cases, especially separation part. Na kuna a certain lady mwenye alikuwa ameenda pale kwa koti na kesi ya 2009 na akaambiwa 2009 it is accepted. So kama umepata divorce from 2010, because wanasema it's under the new constitution, from 2010 you can go back to court. Hata ukienda useme, "Oh, mi nilioshea huyu mwanaume vyombo, nilikuwa naangalia watoto," hiyo tu, hata si certificate, hiyo tu kusema hivyo, and there are some particular people who can come out to be witness of that in a court of law, hiyo inakupatia 30% of the property gained during that particular time. Nataka usikie, it is the property that they gained in that particular time. So Triza akiweza go through the divorce way, aende pale kwa koti, waende na Karangu wasimame kwa bar, Karangu is going to lose more than 75% ya property zake because Triza alikuwa ule madamu wa supportive wife wa kukaa pale nyumbani. So hiyo supportive inaangaliwa, kuosha vyombo, kuosha nguo, kuangalia watu, hizo ni vitu zinaangaliwa pale. So wakati Triza walikuwa wanapatana na Karangu, hey, Karangu had nothing.
Alikuwa muhali wa roho. Unasikia muhali, yani yeye na Kaburi Mukorino walikuwa wanapelekana hivi. Asteasi walikuwa wahali wa roho, they had nothing. But saa hii kiburi imemuingia, all those particular money anatumia na Karo. And si ati ni venye tunaingililia Karo, no. Because Karo sasa akikuja kuangaliwa, for the time they have been together, what have they acquired extra together? I believe hii sasa, wacha niiseme venye nyinyi mnaiona huku nje. I believe wakati Karangu na Karo Kim walikuwa wanapatana, Karangu alikuwa na V8, alikuwa amenunua manyumba, alikuwa na hizo businesses ako nazo, so aliacquire wakiwa na Triza, and the court will acknowledge that. Kumbuka all the properties acquired together, hiyo inaleta how many percent? Inaleta the whole 100%, so it is divided into two, that is 50-50. Kwa nini nimesema atapatiwa 75? Because hawajapata mtoto any na Karo, so hii side haitakuwa ikiitisha child support, but Karangu koti itaitisha child support. What if he is a dramatic guy? Koti itachukua 25% to take care of the kids. Now ile 50% ya wamama Muraya ukiongeza na hii 25 ya watoto, because ni yeye atakuwa nao, itakuja 75%. Now the tricky part why this case cannot go to court, you know the reason. You know always the reason. Si ati juu Karangu ako powerful. It goes back to when Triza came to social media and there was a video recorded. Hiyo video tu ndio shida, because hiyo video inaoneshananga that Triza was going to commit suicide. I don't know kama mnajuanga hivyo. So in a court of law, when one partner is being mentioned that he or she can be a danger to herself or himself, the court huanga ina take away the custody of the children if there is one who is above 8 years of age. So hiyo video ikiweza fikishwa kwa koti inaweza haribu mambo, and hapo tena custody inaweza rudi hii side nyingine. So 25 tena itolewe kwa Triza, Triza abaki na 25% of the property. Sasa 25 yake ing'olewe ipelekwe hii side ingine ya husband, ikuwe 75% imekuja hii side nyingine, which is so petty. But I don't think inaweza fika to that particular extent, but hata ikiweza enda hivyo, what I know, haiwezi fika hapo, haiwezi. I know, I'm so sure about that, because hii ni pettiness ambayo tu inakuanga kwa social media, because Karangu akiweza fungua hiyo kesi, it will be the end of him, because hata kwa social media atafukuzwa na watu, watu watamcancel everywhere. It will be so bad for him, and he definitely knows that, and both of them knows that, and that is what we call journalism, because ni research nimeweza kufanya na kuexplain kitu ambayo watu hawangetaka ikuje iexplainiwe kwa social media. Another thing I want to tell you guys, it's quite unfortunate. Karangu is demanding dowry after kutumia wife for 13 years. Hiyo hata ikiweza kupelekwa kwa koti, hiyo ina fail hapo hapo, because the court will be saying, yeah? So that particular dowry is an appreciation to the marriage and core values that you had traditionally with the parents. So that watamwambia it is non granta. It will not be granted anywhere. Itakuwa cancelled at the go. Na hiyo Karangu ni kesi atakuwa ame lose in the morning. So the next thing they'll come out to look for is sympathy. Sympathy for Karangu is a no on social media, because now people are sympathizing with Triza, because Triza alitupwa na kuambiwa maneno machafu sana. Akaambiwa, oh, sijui hajui kuoga, sijui hajui kufanya hii. Aliambiwa hiyo mambo yote na iliweza kumvunja. Yaani alisikia so bad.
It was so bad. Hiyo hata tusiingie to that particular extent. So guys, what do you think about that? Should they go for the divorce way or should they stay in that particular relaxed manner? Karangu aendelee kulipa school fees na zile vitu zingine zote. Let us see what is going to happen. See you in the next episode.